Kwenye vitabu mbalimbali tumekuwa tukisoma historia za watu, tumekuwa tukisoma maajabu, lakini pia kwenye video, mikanda mbalimbali, na kwa huko tumekuwa tukishuhudia baadhi ya maajabu. Lakini hili hapa ni live kutoka 101.5 Iringa Wasafi FM. Langu jina naitwa Shalom, na kukutanisha na kijana mpambanaji, mtafutaji ambaye yeye anafanya maajabu kadha. Tumeshuhudia hapo akila chupa, lakini pia tumeshuhudia hapa akila misumari. Tunapiga naye exclusive interview kutoka kanda hizi kujua ni nini hasa ambacho kimempelekea yeye kuingia kwenye sanaa hiyo. Lakini je, hakutani na madhara yoyote? E bwana, mambo vipi?
Mambo yako poa kabisa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Hebu tuanzie kwanza nyuma kidogo. Nataka nianze kujua kwa ufupi kabisa historia yako. Mtazamaji anataka kukufahamu unaitwa nani na umetokea katika familia gani, lakini pia mtazamaji anataka kujua sasa haya maajabu unayoyafanya ulianzaanza vipi?
Mimi naitwa Naibu Manyoka, jina langu la sanaa, napatikana Mafinga mjini. Familia yangu mimi tu ya kimaskini, ila ninajitahidi kufanya tu shughuli zangu za sanaa, kufikisha mambo yangu na yani sijui niseme vipi yani. Kwa hiyo sanaa yangu mimi ndio inakonifikisha napopataka mimi kama mimi.
Utuambie historia yako ya kazi hii, ulianzia wapi na ilikuwaje kuwaje?
Historia yangu mimi nimeanza tangia nikiwa darasa la 4 Mkombwe. Baada ya kutoka Mkombwe bado mambo yangu yakawa ni mambo yangu ya maajabu bado yakawa yanaendelea. Baada ya kutoka hata hivyo kwenda kusoma Ihongole sekondari, napo mambo yangu napo ya shuleni napo yakawa yanaendelea hivyo hivyo mambo yangu. Baada ya hivyo kipaji changu bado kinazidi kuongezeka na kukua zaidi.
Wengi labda pengine watakuwa wanajiuliza maswali mengi kwamba unakula chupa, unakula misumari na kadha wa kadha wa kadha. Huenda wanaweza wakawa wanahusisha haya matukio yako na masuala ya kishirikina. Hili likoje?
Hilo liko sawa kwamba wanaponiona nafanya hili jambo wanajua huyu dogo inawezekana ni mshirikina, ila isipokuwa mimi sio mshirikina wala nini.
Labda kwa kuangazia tena utuambie kuhusiana na hili hapa. Ni kazi ambayo mpaka sasa umestiki huko tu au kuna kazi nyingine ambayo unaifanya?
Mimi nafanya kazi nyingi sana. Nafanya kazi nyingi sana, sijastiki sana kwenye sanaa, ila sanaa niko sana kwenye sanaa, isipokuwa mimi na mambo mengi, ni mbunifu na saizi natengeneza viti vya matairi ya gari, matairi ya gari nayageuza kuwa viti. Kwa hiyo na kazi nyingi, napaka nyumba rangi, nafanya nini, ila isipokuwa nimestiki sana kwenye sanaa. Ila huku kwingine nagusa kidogo kidogo tu, itapotokea kitu ambacho cha kufanya nafanya, ila sanaa ndio imezidi sana.
Familia yako ikikuona unafanya vitu kama hivi, michezo kama hii ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kama ni michezo hatarishi, huwa wana lipi la kusema kwako?
Jamii ila kila mmoja anapokuwepo kwenye jamii yake, kutokana na familia inavyomzunguka, kuna wengine wananipinga sana, hawataki kipaji changu jinsi kilivyo. Kuna angekopo mamangu hai mpaka leo, mamangu alikuwa anapenda sana sanaa yangu jinsi iendelee. Sasa mpaka alivyofariki, na kuwa kama saizi sina mtu ambaye ananisimamia kwenye kipaji changu. Kwa hiyo nimesimama mimi kama mimi niangalie wadogo zangu wanasoma na mambo mengine yanaendelea, kwa sababu ndugu sio ndugu, kila mmoja unavyofanya sanaa kila mmoja anakupenda. Kuna mwingine anataka tu uanguke ili hao anakucheka. Kwa hiyo mimi naangalia tu sanaa yangu, kipaji changu mimi kinaniinua ili kusomesha tu wadogo zangu na mambo mengine. Ila mambo mengine kuangalia na ndugu na nini, ndugu mimi anawapotezea tu. Mimi nafanya mambo yangu tu yaende.
Katika shughuli zako zote unazozifanya, ni shughuli ipi ambayo inakuingizia zaidi kipato wewe?
Sanaa mimi ndio inaniingizia kipato muda wote. Nikiamua saizi niingie sehemu yote, nikiamua hata kujaza watu sokoni saizi naenda kujaza muda wote na saa yote. Yaani mimi nikiamua kufanya mambo yangu dakika mbili kwenda kuchukua hela, sanaa ndio inaniingizia hela.
Kwa wakati mmoja ni chupa ngapi ambazo unaweza ukazimeza?
Chupa ni nyingi sana. Chupa naweza ngala chupa nyingi sana kwa sababu kama tunapiga hesabu tukianza kusema PA, unajua PA ni kitu ambacho kinakusanya watu. Imagine kama Mafinga hii tutoke hapa twende Kigamboni nitakula chupa, tutoke sisi twende Ihongole nitakula chupa, tukitoka hapa Kinyanambo nitakula chupa. Kwa hiyo ndio utajua nimekula chupa ngapi au misumari nimekula idadi misumari ni mingapi. Kwa siku naweza nikashinda nikala misumari hata kilo 3 kwa siku moja, kilo 3, kilo 4. Kwa hiyo ndio jinsi nilivyo.
Na ukila chupa, ukila misumari, hakuna madhara yoyote unayopata?
Mimi sijawahi kupata madhara aina yoyote. Semaga sometime, yani sometime ndo mwili unakuwa mchovu tu, ila sijawahi kudhurika mimi wala kuumwa.
Labda hakuna wataalam, madaktari ambao walishawahi kukwambia kwamba vitu hivi ni vitu hatarishi, vinaweza vikakuletea labda changamoto yoyote katika afya yako?
Nilishaenda Nane Nane Mbeya kwenye maonesho. Baada ya kwenda Nane Nane Mbeya, mimi mwenyewe nilijiamua kujishauri, nikaenda kwa daktari kumuuliza kwamba inakuwaje mimi nakula chupa na misumari. Baada ya hapo akaniambia na upungufu wa akili. Nikaona huyu dada si akanitia gari la ambulance la watu wale wagonjwa wale, nikapelekwa nani Mirembe, si wakajua mimi nina upungufu wa akili, wakanipeleka Mirembe. Kumbe ni mtu ambaye najitambua, na mpaka sasa ninavyoongea hivi na wewe najitambua, ni mtu ambaye najitambua, niko Mafinga mjini, nafanya shughuli hizo za sanaa.
Una familia, mke au mtoto?
Mke sina ila na watoto saizi wawili, na Blai nina Smart.
Au watoto wako wanaishi na mama zao, wako naishi nao mwenyewe?
Wako bado kwa mama zao.
Watoto wako wako na umri gani mpaka sasa?
Mmoja saizi yuko darasa la 4 Blai ambayo yuko Njombe saizi, ila huyu wa mdogo kabisa saizi inabidi aanze mwakani shule zikianza kuna nini zikifunga zikifungua ndio inabidi aanze darasa la aanze chekechea.
Umekuwa na kawaida ya kukutana na watoto wako?
Mara kibao tu nikienda Njombe nakutana na mwanangu Blai, nikienda Iringa nakutana na mwanangu Asnati. Kwa mara nyingi sana napenda sana kufuatilia familia zangu.
Na labda pengine watoto wako wanajua hii kitu ambayo baba yao unafanya?
Mara nyingi sana watoto hawajui bado, huyu mwingine bado ni mdogo, huyu mwingine Blai yuko shuleni, mara nyingi sana anashinda sana shuleni. Kwa hiyo mara nyingi sana hawajui bado shughuli za baba zao.
Labda pengine mtazamaji sasa anataka kujua kuhusiana na kipaji hiki ambacho wewe leo hii unafanya. Katika sanaa hii ulishawahi labda kuwafundisha vijana wengine, huenda labda pengine na wao wakajua huu mchezo ambao unaofanya?
Haya, kwa kifupi niseme tu kwamba kwa yoyote anayohitaji kufundishwa hii sanaa hawajanitafuta bado, ila wengi sana wanahitaji niwafundishe kipaji nilicho nacho. Unajua kipaji kufundishwa mtu ni labda mtu awe na mapenzi kutoka moyoni. So unamfundisha tu from nowhere, kesho na kesho kutwa akaja akafa. Umeona? Kwa hiyo mtu kama anahitaji kujifunza hii sanaa, mimi namfundisha kama mwenye upeo wa kitu fulani. Sio unakuta tu unamfundisha vijana wengi sana, mimi napenda sana kuwafundisha. Ila sasa unaangalia na vichwa vyao unakuta vichwa vibovu. Na hata sometimes hata mimi mwenyewe ujikuta niko na magrupu ya ajabu ajabu. Sometimes unakuta unataka umfundishe kipaji mtu anavuta bangi, anakunywa pombe. Hii kazi haihitajiki uwe unakunywa pombe na nini, uwe una stress kwa sababu unaweza karibu kazi.
Kwa wewe haunywi pombe, hauvuti bangi?
Mimi situmii sigara, sinywi pombe, situmii bangi, situmii nini. Niko kama mimi ni mzee wa maji au soda.
Okay, kwa kumalizia sasa na mimi nataka nikulishe walau msumari. Sasa hii kitu kwangu inanipa wasiwasi kwamba nikikupa msumari, nikikulisha msumari na ukafa, hii hapa inakuwa ni kesi ya nani?
Au mimi siwezi kufa kwa sababu mimi yani si nikwambieje, unajua Sharo, katika maisha watu huwa wanitambui. Mimi hata nikinywa sumu ya panya mimi siwezi kufa. Yaani mimi hata niseme sasa nifanye nini, yani siwezi kufa. Na hata nikisema nikae sasa niende nikakae lami mtu agonge na gari, mimi siwezi kufa. Sio wa kufa kufa hivi hivi. Yaani mimi labda sijui maamuzi mtu mapenzi ya Mwenyezi Mungu tu yaamua kunichukua ndio na pale ndio nachukuliwa. Hivi hivi siwezi kufa.
Asante bwana. Nilikwambia pale awali kwamba kuna maajabu mengi ambayo yanatokea katika dunia hii. Tumeona na tumeshuhudia hapa kijana huyu anakula chupa, lakini pia tumeshuhudia anakula misumari, lakini pia yeye mwenyewe kaeleza kwamba anaweza kalala chini gari ikapita na sidhuriki kabisa. Hayo ni maajabu yanayotoka 101.5 Wasafi FM Iringa. Mimi ni Shalom Robati na hii ni Wasafi Media.